Nyumba haiwezi kukaa miaka 3 hii inajengwa tu, na mradi unapochukua siku nyingi, kwa vyovyote vile injinia lazima utaongeza gharama.
Mbunge wa jimbo la Kavuu mkoani Katavi Geofrey Pinda achukizwa na ucheleweshwaji wa miradi ya nyumba za walimu zinazojengwa maeneo mbalimbali ya kata ya Kasansa, ambapo amesema kukamilika kwa nyumba hizo kutasaidia kutatua changamoto ya walimu wanaoishi nyumba za kupanga zilizo mbali na eneo la shule wanazofundisha. Pinda ameyasema hayo mara baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa nyumba ya walimu katika shule shikizi ya Kavuu na sekondari ya Kasansa na kubaini kuwapo kwa uzembe katika utekelezwaji wa miradi hiyo.
Pale tumeleta milioni 50 kwa ajili ya kujenga nyumba ya walimu. Tumetoa muda mfupi nyumba ile imemalizika. Na nimemwomba mwenyekiti wa halmashauri ambaye ni diwani wa eneo hili kuhakikisha pale tunapafuatilia kujua ni uzembe mkubwa. Tumeleta hela hapa 2022 zimekuja wakati ule tunajenga madarasa ya Mama Samia, mpaka leo ina asilimia 60 na ngapi? 65 sijui. Nyumba ambayo inatakiwa kuisha haraka, yani tungekuwa saizi walimu wanafurahia. Tunapoleta tena shule ile haijajulikana hata serikalini. Tumeililia huko, tumetafuta hela, tumeleta, alafu bado tunacheza cheza pale katika kuimalizia. Kwa hiyo nimemuomba mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri vyombo vyake vitumike vizuri kwa ajili ya kusimamia ujenzi ule uishe haraka, kwa sababu walimu wanapopata nyumba zenye mazingira nafuu, hata akili zao kuwapa watoto zinakuwa rahisi kuzitoa.
Wakiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo, mwalimu mkuu shule ya msingi Iziwasungu amesema mradi huo ulianza kutekelezwa Disemba 20, 2022, huku mkuu wa shule ya sekondari Kasansa akitaja changamoto zilizosababisha mradi huo kutokamilika kwa wakati.
Katika mradi huu wa ujenzi wa nyumba za walimu Twin One, nguvu za wananchi zimetumika ni shilingi 500,000 kwa ajili ya kusogeza tofali na kubeba mchanga. Mheshimiwa Mbunge, zifuatazo ni changamoto zilizopatikana katika hatua ya utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo mafuriko yaliyokikumba kijiji cha Iziwasungu, kwani ikawa ni shida kufikisha vifaa eneo husika.
Zifuatazo ni changamoto zilizopatikana katika hatua ya utekelezaji wa mradi huu, ikiwemo kuhamahama kwa eneo la kujengea nyumba za walimu, mabadiliko ya mara kwa mara ya bei na kuongezeka kwa bei ya usafirishaji. Hivyo changamoto hizi zimesababisha mradi huu kutokukamilika kwa asilimia 100.
Kwa upande wake, mmoja wa walimu katika shule shikizi ya Kavuu Peter Kibaha amesema changamoto zinazowakabili ni kukosekana kwa nyumba za kupanga karibu na shule wanayofundisha.
Okay, yani ni kwamba kwa hapa chumba tunapanga kwa shilingi 25,000 kwa mwezi. Kwa hiyo lakini pia bado kuna changamoto, hakuna maji, hakuna umeme. Serikali ninaiomba walau ituongezee, itukimbizie ule mradi wa nyumba, lakini tukimbizie pia mradi wa maji, lakini pia na umeme, tunaomba umeme watufikishie huku.
Hata hivyo, mbunge huyu amechangia fedha kwa ajili ya kupiga lipu katika madarasa ya shule shikizi ya Kavuu. Neema Hussein, Nipashe Digital.